Iwe sana mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa vipindi vyetu katika TV yetu ya Leo Katika Madhabahu, na nikukaribishe katika kipindi hiki cha leo Katika Madhabahu, ikiwa ni sehemu yetu ya pili. Sehemu ya kwanza tulishaanza Jumapili iliyopita, na leo tuko sehemu ya pili ya ujumbe ambao tunajifunza kuhusu uthubutu. Nitakwenda kumwomba Mungu, kuomba kwa maana ya kwamba ujumbe huu unapokufikia upate neema ya kufanyia kazi. Mungu mwenye enzi, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtazamaji wa kwanza hata yule wa mwisho uliyemkusudia kufikiwa na ujumbe huu. Baba, utusaidie. Sisi tunakuomba wewe, wewe unasema na sisi, na sisi tunatumikia kile ambacho umekiweka ndani yetu, ya kwamba tutangaze neno lako. Nami namwombea mtazamaji wangu, namwombea msikilizaji wangu, namwombea yule anayetoa sadaka kusupport, namwombea yule ambaye anashiriki kuwashirikisha na wengine. Mungu, naomba uwabariki mno kwa baraka nyingi za rohoni katika jina la Yesu. Mungu, nawaombea katika madhaifu walio nayo, ambayo kwa hayo Mungu ukitazama inakuwa ni sababu ya kushindwa kuachilia baraka zako juu yao. Mungu, naomba katika jina la Yesu kawasaidie kwa neema ya damu yako iliyomwagika pale msalabani katika jina la Yesu Kristo. Mungu, katika ujumbe huu wa uthubutu, ninaomba Mungu kamsaidie kila atakayesikia, awe Tanzania, nje ya Tanzania, kuanza kuthubutu kutenda katika jina la Yesu. Tuyaone matokeo na tukaliishi kusudi lako hapa duniani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Msikilizaji wetu, karibu sana kwenye sehemu ya pili ya somo letu la uthubutu. Jumapili iliyopita tuliangalia maana ya neno uthubutu. Ni ule ujasiri wa kufanya kitu katika mazingira ambayo hayapo supportive. Yaani ni mazingira ambayo hayakuonyeshi kuwezesha kile kilichopo ndani yako. Na nilisema katika kipindi kilichopita kwamba watu wengi sana waliogundua vitu walikuwa na uthubutu. Yaani kila mtu ambaye ni mkubwa, yani ni mkubwa kwa maana ya kwamba ana biashara kubwa, amefanya mambo makubwa duniani, ni watu ambao wameamua kuthubutu katika vitu ambavyo haviwezekani kwa wengine au wengine wanaviogopa. Basi akitokea mtu mmoja mwenye ujasiri wa kufanya, wa kujaribu, basi huwa matokeo yanatokea. Na dunia imefika leo hapa tulipofika kwa sababu wako watu waliothubutu. Yes, wako watu waliothubutu. Matokeo ya sayansi na teknolojia ni matokeo ya watu ambao waliamua kuthubutu. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, Mungu pengine amekukusudia kukukumbusha ama kuamsha ule ushujaa wako ulio ndani kwamba amka, e shujaa, anza kuthubutu, anza kufanya. Pengine Mungu anakukwambia wewe una vitu, wewe ni shujaa na unaweza kabisa ukaleta matokeo. Unajua kuna watu ambao wamethubutu ndio wameondoa umaskini kwenye familia zao kabisa. Kuna watu ambao wamethubutu ndio wameondoa dhiki katika familia zao. Wako watu waliothubutu. Nitakutolea mfano mmoja kabla sijakusomea neno la Mungu hapa. Wakati Musa anazaliwa, mama yake na Musa alithubutu. Yaani alithubutu. Ukisoma ile Mwanzo, Kutoka ile ni kuanzia sura ya 3 pale, mama yake Musa alikuwa anaitwa Yokobedi. Yokobedi alipitia wakati mgumu sana. Ukisoma Biblia utaona Farao anawapa wale wa mbinu wale wazalisha Kiebrania, anawaambia mkifika mahali hawa watoto wa kiume muwaue bana, muwaue, yani kabla muwaue. Lakini iliposhindikana Farao akaamua tu kuweka wazi tu sasa, bana, watoto wa kiume bwana wauliwe tu, tupo kwenye mto Nile huko, maana wanazidi kuwa wengi, wanaweza wakaja wakatuzidi wakaungana na maadui zetu, vita itakapoinuka ikawa shida zaidi. Kwa hiyo watoto wa kiume wauliwe, wauawe. Yokebed mama yake na Musa alipojifungua kale katoto, alipogundua ni ka kiume akakaficha kwa muda wa miezi mitatu. Biblia inasema akakaficha muda wa miezi mitatu. Lakini sasa alipofikia miezi mitatu akaona kwamba sasa hapa tulipofikia hataweza tena kukaficha. Watoto wengine wote wa kiume walikuwa wanauawa, wanatupwa kwenye mto Nile. Sasa mama yake na Musa alipoona mazingira yanazidi kuwa magumu, akaamua kutengeneza ka safina, ni kama vile kaboti, akakapaka safi na lami. Maana yake ni gundi fulani, safi ni kama gundi fulani na lami, changanya kama nta ama urimbo wale wanaofahamu, ikapakwa vizuri, ikatengeneza, akafunika na vimajani, akamweka mtoto wake mle ndani, akamfunika vizuri, akakisukuma kwenye maji, kwenye mto Nile, kwamba kiende. Yaani ile ule tunauita ni uthubutu. Alifanya mambo ambayo wengine hawakuweza kufanya, hawakujaribu kufanya, ila yeye alithubutu. Na sikiliza, na kupitia uthubutu aliyouthubutu, pamoja na kwamba Mungu alihusika sana kwenye huo mchakato, lakini alihusika kupitia uthubutu wake. Yaani Musa ndo alikuja kugeuka akaja kawa shujaa wa kuwaokoa ndugu zake kutoka utumwani. Musa huyo ndo alikuja pale akamwambia Farao, bana, Mungu kasema na mimi, chia watu wake waende wakamfanyie ibada, chia watu wake waende kumtumikia. Ni Musa huyo, huyu tunayezungumza ni Musa. Lakini angalia namna ambavyo Mungu alitokea kwa huyu mwanamke anaitwa Yokebed, kwa huyu mtoto. Maana yake nini? Nataka ujifunze hapa. Baba yake alishindwa kwa sababu ya kuwaokoa ndugu zake utumwani. Mzazi wake mamake pia alishindwa. Watu wengine Wayahudi walishindwa, lakini Musa aliweza. Na ndo huyo huyo ambaye ametokea kwenye mazingira ya mwanamke aliyethubutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuna mambo hayatokei kwa sababu hujaamua kuthubutu. Yaani kuna mambo hayatokei ni kwa sababu tu haujaamua kuthubutu. Sasa leo tumwangalie kidogo Mordekai. Dondoo yetu ya kwanza, tutamwangalia Mordekai na mazingira ya uthubutu. Mordekai na mazingira yake ya uthubutu. Ukisoma kitabu cha Esther sura ile ya 3, kuanzia mstari wa kwanza pale, mimi nitasoma michache. Mstari wa kwanza mpaka wa 4 nitasoma. Biblia inasema hivi: baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Haman bin Hamedatha Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwa pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala hakumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona napenda hapo, ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Bwana alibariki neno lake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hawa watumishi, Biblia inasema kwanza mfalme Ahasuero alimpandisha cheo Hamani Mwagagi huyu, kampandisha cheo mbele ya maakida wote, kampandisha cheo. Na kuna watu wana shida, yaani usipokuwa makini vyeo vinaweza vikakumaliza kabisa. Ndio maana mimi kwa kweli nina discourage Cheo uwepo nacho kwa sababu kuna kusudi ambalo unatakiwa kulitimiliza kwa sababu ya cheo. Wakati mwingine cheo kinaweza kikawa ni sumu kikakumaliza wewe mwenyewe taratibu. Cheo ama wadhifa. Nimeona watu wengi ambao na story na ushuhuda wa watu wengi ambao wamepotea, wamepoteza ndoa zao, wamepoteza heshima waliokuweko nayo kwenye jamii kwa sababu ya kutumikia cheo, kwa sababu ya wadhifa. Sasa Hamani huyu alipandishwa cheo, Mfalme Asuero alimpandisha cheo. Alipompandisha cheo akamwambia maakida wote waliokuwa uani kwa mfalme na watumishi wote, na mfalme akasema hii ni amri kwamba wote wanasujudia, wote wanapomoka. Sasa kukatokea huyu Mordekai, yeye akawa kinyume na wenzake. Sasa wenzake, unajua kuna mazingira fulani mnaweza kuwa mko kwenye biashara au ni kwenye kazi, yaani mwenzenu anaweza kuwa tofauti. Huyu jasiri huyu anatoa wapi bwana? Yaani sisi akija Hamani tunasujudia, huyu mbona yeye hapomoki? Na wale wafanyakazi wenzake na Mordekai wakawa wanamwambia kila siku, asi wewe brother, wewe vipi bwana? Mbona wewe hamsujudii Hamani? Na ni amri, unaihalifu kabisa amri ya mfalme. Jamani, huu ni UTHUBUTU. Huu ni UTHUBUTU ambao Mordekai alikuwa nao. Kwa maana yake ni nini? Mordekai alikuwa anawaambia wale watu kwamba mimi ni Myahudi, maana yake mimi nimeokoka. Ungeweza kusema hivyo, mimi nimeokoka. Ama mimi tayari nina Mungu wangu ambaye ninamsujudia, siwezi kusujudu kwa Mungu mwingine. I can't. Siwezi, sifanyi. Why? Inaonekana Biblia inasema hivi, wakamwambia, mstari wa 4, wakamwambia, wakamuhimiza kila siku, I say brother, heshimu bana, heshimu. Ilipofika wamemwambia sana Mordekai hafanyi, wakaamua sasa kumwambia Hamani. Huu mstari hapo anasema hivi, wanasema tumwambie Hamani ili tuone kwamba hicho anachokisema kwamba mimi ni Mkristo, mimi nina Mungu, na amri 10 za Mungu zinasema umsujudie Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Kwa mfumo ulivyotengenezwa, maana yake ukimsujudia Hamani, maana yake umeamini miungu watu. Hawa watu wakasema tumwambie Mordekai tuone kwa habari hayo mambo anayoyasema yeye yatasimama. Chukua hiyo, angalia hapo vizuri. Anasema wamemshitakia Mordekai. Huu mstari wa 4 hapa, ngoja nirudie kusoma. Anasema hivi, ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize. Maana yake alikuwa kaidi, yani anaambiwa yeye awasikilize wale watumishi wenzake. Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama. Kumbuka Mordekai amejisema yeye ni mtu ambaye ameshamwamini Mungu Bwana, ana imani yake, hawezi kusujudia. Mambo mengine akipangiwa majukumu na Hamani atafanya, lakini habari ya kusujudia, hilo yeye hawezi kufanya kwa sababu linaenda kinyume na taratibu za Mungu wake. Hamani alipopewa hiyo habari, sema okay. Sasa Hamani hakutaka shughuli iwe ndogo. Unajua kuna watu bwana. Kuna ndugu yangu, rafiki yangu mmoja alikuwa ni Msukuma. Ni Msukuma akawa ananiambia sisi Wasukuma bwana hatuna shughuli ndogo. Yaani tukiwa na maubarikio tukio ni kubwa. Akiwa sijui na ni send off, ni kitchen party, ni sherehe ya birthday, ni engagement. Yaani Msukuma akamwambia Wasukuma sisi kule kwetu hatuna jambo dogo. Sasa ndo nature ya huyu Hamani bwana. Akaona sasa hili jambo lisiwe dogo. Kumbe kuna mtu mimi haniheshimu. Kumbe kuna mtu mimi ananiletea madharau. Sasa ili jambo lisiwe dogo. Naaman akatengeneza hila.
ya kutaka Wayahudi, sio tu Mordekai, yani Wayahudi wote wachambuliwe kama mchele unavyochambuliwa, magugu yanavyochambuliwa kwenye mchele, alafu wakatwe wote wamalizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa muda wangu hautoshi, lakini hii story ukisoma kwenye hii sura ya 3, kina Mordekai na imani yake aliibuka mshindi. Yaani ule mtego ambao alikuwa ameutengeneza, ule mfumo aliokuwa ameutengeneza, ile hila aliyokuwa ametengeneza, yeye mwenyewe ndo alienda akamalizwa. Ukisikia lile shimo alilolichimba adui zako wametumbukia wenyewe, ndo hii sasa kwenye kitabu cha Esther. Nini ambacho nataka nikuambie mtazamaji na msikilizaji unayenifuatilia? UTHUBUTU. Hebu jaribu, anza kufanya. Si dhambi kukosea. Sio dhambi kukosea kwa maana ya kwamba ukijaribu jambo ukashindwa haina maana ni kosa kubwa. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki huanguka mara 7 akasimama akaenda. Kuna kuteleza. Ukiteleza amka tena. Ukiteleza unaamka tena. Ukiteleza unaamka tena. Ndivyo ambavyo imani yetu, ndivyo ambavyo Ukristo unasema. Bwana asifiwe sana. Uwe na uhakika katika ujumbe huu. Leo ni sehemu yetu ya pili. Kuna mambo mazuri sana huko mbele, Roho Mtakatifu ataendelea kukufundisha. Nimekuonyesha mambo mawili katika Jumapili hii ya leo. La kwanza ni mwanamke Yokebed ambaye aliamua kuthubutu kumficha mtoto Musa, na kupitia uthubutu wake Musa leo ni shujaa. Musa leo tumesoma habari zake. Musa ndiye aliyeokoa ndugu zake. Inawezekana kabisa wewe kijana, wewe dada, wewe ndio umebeba matokeo ya kutoa familia yako kwenye hali ambayo wanapitia. Inawezekana kabisa wewe ndio umebeba hatima ya kanisa hilo ambalo unaabudu. Pengine wewe ndio umebeba hatima ya hao watoto. Inawezekana wewe ndio umebeba hatima ya hiyo ndoa. Thubutu, anza kufanya. Mungu akubariki sana. Tukutane tena Jumapili ijayo kwa neema yake Mungu. Tumeanza harambee nyingine. Ile harambee ya kwanza tunamshukuru, harambee ya awamu ya kwanza tunamshukuru Mungu sana, ametusaidia kwa kweli. Tulifanikiwa kwa kiwango cha 27%. 27 maana yake tuna asilimia nyingine 73 bado. Kwa hiyo tumeanza harambee nyingine ya miezi mitatu, maanake mwezi huu March mpaka June. Tumekusudia kukusanya milioni 10. Yaani kabisa kukusanya milioni 10 kufikia zile asilimia zetu 100, zile 73 zilizobakia. Na harambee sasa ni ya shilingi 50,000 50. Yeah, shilingi 50,000 50. Nikuombee wewe ambaye Mungu atakugusa kunisupport, naomba tuwasiliane. Naomba tuwasiliane. 50,000 50, tunatamani kukusanya milioni 10. Tukipata watu 200 wa kutupa 50,000 50, tumemaliza. Tukipata watu wa shilingi 100,000 moja, watu 100 tumemaliza. Tukipata hata mtu mmoja ambaye anatoa hiyo milioni 10, tunakuwa tumemaliza. Yaani inawezekana, mimi naamini kabisa. Kwa hiyo nikuombe kabisa, tumeanza harambee ya awamu ya pili. Nikusii kwa neema zake Kristo, Mungu akikujalia ukawiwa kutusapoti, tunapokea kiasi chochote kabisa, lakini malengo yetu tulionayo ni kukusanya milioni 10 kwa kipindi cha miezi mitatu. Tunakuomba sana utusapoti. 1,000 yako inaweza kuwa ndo sababu ya milioni 10 kukamilika. Endelea kusapoti vipindi vyetu, endelea kutuombea. Akaunti zetu zinapita hapo, namba zetu za simu zinapita hapo. Karibu sana na Mungu akubariki. Na niwashukuru sana wale ambao mmetuchangia. Tumeweza kununua vyombo kwa awamu ya pili. Sasa hivi tunazo, amini, tumeshanunua mixer njia 12, tumeshanunua speaker, midi speaker 2 full range, Tuna ile spika ya kuhubiria, tuna maiki za kuhubiria, tuna stendi za kuhubiria. Kwa hiyo tunashukuru kwa 27% tumefanikiwa, bado 73%. Namuomba Mungu na kuombea, naamini kabisa tutafikia utumishi huu ambao Mungu ameuweka ndani yangu. Endelea kutuombea na sisi tuendelee kuombea, na hivyo ndivyo ambavyo Mungu anataka, ili tuendelee kushikana mikono, tuendelee kutumikia kusudi la Mungu hapa duniani. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Ninaomba kabisa umbariki mtazamaji na msikilizaji wetu katika jina la Yesu Kristo. Somo hili la uthubutu ni somo ambalo Mungu umechagua kusema nao kwa kipindi hiki cha huu mwezi wa tatu. Katika jina la Yesu, kamsaidie kila mwenye kusikia, kila mwenye kutufuatilia, kampe neema ya kuingia kwenye matendo katika jina la Yesu. Nakemea kila aina roho za malalamiko, ninakemea katika jina la Yesu kila aina roho za kulaumu katika jina la Yesu. Kama vile Habakuki alipokuwa akilalamika na kunung'unika, lakini Mungu alipoamua kusimama Habakuki kwenye nafasi yake, Mungu matokeo yalianza kutokea, neema ikaanza kuonekana. Nami Mungu, katika jina la Yesu ninawaombea wote wa kike kwa wa kiume katika jina la Yesu, walioko Tanzania na hata nje ya Tanzania, sote Mungu katika jina la Yesu tubariki kwa roho ya uthubutu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena Jumapili ijayo kwa neema ya Mungu. Amen.